بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Safar mwaka 1440, katika darsa ya kitabu Sarih Sunna للإمام أبي جعفر الطبري رحمه الله تعالى بشرح الشيخ عبد العزيز الراجحي حفظه الله. لفكية قول المصنف رحمه الله تعالى قال: ثم جعل جل ثناؤه وذكره علماء أمة نبينا صلى الله عليه وسلم من أفضل علماء الأمم التي خلت قبلها فيما كان. الله سبحانه وتعالى akajalia wanawavyuoni wa huu umma wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wabora kuliko wanawavyuoni wa umma waliopita. Ulama wa ummati Muhammad ni wabora kuliko ulama wa umma zilizopita. قسم لهم من المنازل والدرجات والمراتب والكرامات فشمل، أي ما جمعه الله سبحانه وتعالى لأهل العلم من الكرامات في الأمم السابقة جعل لهذه الأمة أوفر نصيب، وهذا من فضل الله لهذه الأمة. Kile alichokijalia Allah subhanahu wa ta'ala katika utukufu na fadhila na daraja na vyeo alivyovijalia kwa wanawavyuoni wa umma waliopita, basi umma huu wanawavyuoni wake wamepewa sehemu kubwa zaidi. Na hii yote ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya wanawavyuoni wa huu umma, bali juu ya huu umma kwa ujumla. Qala qasama lahum min almanazil wad-darajat wal-maratib wal-karamat fashamila wa ajzala lahum fihi hadhan wa nasiban. Kwa sehemu kubwa ya fadhila ya wanawavyuoni katika huu ulimwengu wamepewa huu umma. Ma'a ibtila'i llahi afadhilaha, hapo imeandikwa bimanafi'iha na usawa ni bimunafiqiha. Ma'a ibtila'i llahi afadhilaha bimunafiqiha وامتحانه خيارها بشرارها ورفعائها بسفلها وضعاتها والله أعلم ووضعائها ndio sawa. Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na fadla kubwa alizowapa ulama, Akajalia katika sababu ya kuwakirimu na kuwanyanyua daraja zao, yarhamkallah, ni mitihani wanaoyapata. Akawaonja wabora katika huu umma kwa wanafiki katika huu umma, kama walivyokuwepo wanafiki wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa ni mtihani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Na huu ni mtihani ameuweka Allah subhanahu wa ta'ala ili kuwaonja wajulikane wa kweli katika waumini na waongo. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala huenda akamwekea mja wake daraja peponi, na amali zake haziwezi kumfikisha katika daraja ile, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatoacha kumpa mitihani na kumruzuku subra katika mitihani inayompata mpaka aifikie ile daraja aliyomwekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kuwa daraja ya juu kabisa wamewekewa wanawavyuoni, Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia mitihani. Na kwa kuwa katika wanawavyuoni dhirwa walio juu kabisa katika ilmu ni mitume wa Allah, ikawa mitihani yao ni mikubwa zaidi kuliko yoyote katika wanadamu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ashaddu an-nas balaa thumma al-anbiya, ashaddu an-nas balaa al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Watu wanaoonjwa zaidi na kupata mitihani zaidi ni mitume, kisha kila anayejifananisha na mitume atapata mitihani sana. Na hili ni jambo ambalo atakikana ajiandae nalo kila mlinganizi wa haki. Njia ya kuwalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala haikutandikwa mabusati mekundu na maua ya waridi, bali ukilingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala utapata mitihani mingi sana, kwa sababu ndiyo njia walizopitia wabora wa viumbe mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, na wakapata mitihani katika njia hiyo. Qala Allah ta'ala, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal-jinn yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa al-qawli ghurura. Sasa ikiwa mitume wa Allah, Allah amejalia kuwe na maadui katika mashetani wa kiwatu na mashetani wa kijini, basi ajue kila anayefuata nyayo za mitume lazima atapata mitihani, kwa sababu katika ulinganizi kuna mengi ambayo utayalingania yanayokwenda kinyume na matamanio ya watu. Sio kila utakachokizungumza kitakuwa chaambatana na wanavyotaka watu. Kinyume ni kuwa mlinganizi akiwa alingania katika yale ambayo watu wayapenda, utakuta wengi katika watu wamwona fulani yule haingilii mambo ya watu, akizungumza azungumza ndoa, azungumza mambo ya masikilizano nyumbani. Nyie mmekaa tauhid, shirk, bid'a, sunna, kadha kadha, haya ndio yenu tu, hamna mengine. Na anayezungumza hivi ujue amevama katika bid'a ama amevama katika mambo ambayo ni ya kishirikina. Kwa hivyo hataki hayo mambo yaguswe. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Utawakuta wengi katika watu wametumbukia katika majanga kama haya, hawawezi kukubali mlinganizi kuyazungumzia na kuyaweka wazi.
Kwa hivyo ule mtihani ni lazima utaupata maadamu walingania watu katika haki. Na ukijiona kuwa unapofanya ile da'wa yako haina upinzani wowote, da'wa kama ile itizame vizuri, jitizame vizuri, ujiangalie walingania katika nini. Na ukimwona mlinganizi ataka kuridhisha watu wote, basi ujue atumia njia ya nifaq, wal iyadhu billah. Haiwezekani kulingania katika haki kisha wakaja watu wa kila aina kuisikiza na wasiathirike na haki kama ile. Na kusudia, haiwezekani wewe mlinganizi wa haki kisha chini yako wameketi watu wa sunna kwa mfano na masufi, kisha mwaka mzima kwa mfano wewe wazungumza wewe mpaka mwaka uondoka, masufi wamekaa pale wakisema kwa hatujasikia akizungumza kuhusu sisi chochote. Wakati unapolingania katika tauhid ni lazima utawagusa, kwa sababu vitendo vingapi vyao vya khalifu asli ya dini, tauhidul uluhiyya. Kwa hivyo katika kulingania si kuwa mtu ayatafuta yale mitihani, la, lakini yatamkumba yale mitihani kwa njia moja au nyingine, haswa akishikamana na haki na da'wa ya kisawasawa ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hili jiandae nalo, na ujiandae kuwa utakuwa na subra wakati unapowalingania watu katika njia hii. Na ndio maana wanawavyuoni wakapewa daraja za juu hizi kama alivyotaja al-Imam at-Tabari rahimahullahu ta'ala. Qala falam yakun yuthnihim ay yasuddahum ma kanu bihim minhum yubtalun. Ile mitihani waliokuwa wakiipata kwa watu wao haikuwa ni yenye kuwazuia wao kutokamana na kuilingania haki. Wala kana yasudduhum ma fi llahi minhum yalqawna an an-nasihati lillahi fi ibadihi wa biladihi ayyama hayatihim. Na wala haikuwa hii mitihani wanaipata katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yenye kuwazuia wao kutokamana na kuwanasihi waja na kunasihi watu katika nchi walizokuwa wakati wa uhai wao. Na ukitizama na ukisoma tarikh ya wanawavyuoni wa huu umma, utawakuta kuwa walifanya bidii sana katika kuwalingania watu wao katika uhai walioishi katika huu ulimwengu. Usiende mbali, soma wewe tarehe ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, soma sira uangalie namna gani mtume sallama alikuwa na pupa ya kuwalingania watu katika haki, katika tauhid, katika kufuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha utizame baada ya mtume sallam masahaba wake namna walivyoibeba risala kutoka kwa mtume sallama na kuifikisha kwa huu umma. Soma katika Quran uone mitume wa Allah alayhi salatu wassalam shida walizozipata, na pamoja na hayo namna walivyokuwa na bidii katika kuwalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawakuacha njia. Kwa mfano Nuh, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha sura nzima kueleza da'wa ya Nuh alayhi salatu wassalam. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, usiku na mchana mimi nawalingania, siwachi kuwalingania usiku na mchana, kwa siri, kwa wazi, kwa mmoja mmoja, kwa makundi. Akakaa miaka 950 alingania tu, hachoki. Miaka 950. Falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama, miaka 1000 kupungua 50, 950, karne 9 na nusu alingania katika tauhid peke yake.
Ukiona namna umma wake walivyokuwa wakimfanya, akipigwa, akifanyiwa kejeli, akitusiwa, akifanyiwa kila aina ya balaa na watu wake, lakini hakuchoka kuwalingania katika tauhid. Huu ni mfano katika mifano wa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Na ukishuka katika tarehe ya wanavyuoni wa huu umma, haya pia utayaona. Mwandishi wa hii risala al-Imam at-Tabari rahimahullah, huu utangulizi ambao bado tuendelea kuusoma, auzungumza ili kujiliwaza nafsi yake, kwa sababu alikumbwa na mitihani mikubwa katika da'wa. Kwa ukitizama haya maneno ni kwa sababu alikuwa awajibu watu waliomsingizia mambo katika itikadi yake ambayo hayakuwepo, mpaka kusingiziwa kuwa alikuwa rafidhi, mshia, na wala hakuwa hivyo. Akasingiziwa mambo mengi ambayo yuko mbali nayo. Ndiyo maana akatanguliza na utangulizi wa namna hii kuonyesha kuwa hii njia ya da'wa yataka nini? Yataka subra. Qala rahimahullahu ta'ala, bal kanu bi'ilmihim ala jahlihim ya'udun. Watu wao wakiwakabili na ujinga, wao huwakabili na ilmu na kuwaelekeza katika usawa pamoja na ujinga wanaofanyiwa. Wa bihilmihim lisafahihim yataghammadun, bilghain, sio yata'ammadun, yataghammadun. Kwa upole wao wale huwakabili kwa usafihi. Usafihi Kiswahili wasema usafihi au upumbavu, lakini wanaovione wakiwakabili kwa upole. Wabifadlihim ala naqsihim ya'khudhun, wa hadha fima yataallaqu bilhaya. Katika uhai wao wa dunia namna hii ndivyo walivyokuwa wakiamiliana na watu wao. Ule upungufu ulioko kwa watu wao, wao kwa fadhila zao huziba. Bal kana la yarda kabirun minhum ma azlafahu linafsihi inda Allah min fadlin dhalika au min fadli dhalika ayyama hayatihi wadakhara minhum min karimi adh-dhakhairi ladayhi qabla mamatihi. Na hapa al-Imam at-Tabari yakusudia kuwa ulama si katika uhai wao peke yake walikuwa wakilingania, bali walikuwa wakiwafikiria watu wao mpaka baada ya wao kuondoka duniani watakuwaje. Hili jambo walikuwa wanalo katika akili zao na nyoyo zao. Asema hatta tabqa liman ba'dahu atharan ala al-ayami baqiya, wakataka kubakisha athari ambazo zitawasaidia watu wao baada ya wao kuondoka. Kama kwa mfano hii risala ambayo sasa hivi sisi tuisoma, Sarihu Sunna, ameiandika al-Imam at-Tabari katika uhai wake kuwa ibakie kuwa ni athari katika huu umma baada yeye kuondoka watu wafaidike. Na mfano mzuri ni qissat sahib Yasin, yule bwana katika suratu Yasin aliyewalingania watu wake kuwafuata mitume. Wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a qala ya qaumi ittabi'u almursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun, mpaka mwisho wa kile kisa. Watu wake walimuua kwa kuwa alikuwa awalingania wao katika kuwafuata mitume. Pamoja na kuwa walimuua na kumfanyia unyama, Allah subhanahu wa ta'ala sema qila dukhulil janna, akamwambia ingia peponi, malipo yako wewe pepo hii hapa, ingia. Kipi alichokisema huyo bwana? Pamoja na unyama waliomfanyia watu wake, qala ya laita qaumi ya'lamun, ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Bado awakumbuka watu wake, ya laiti watu wangu wangelikuwa wajua Namna Mola wangu alivyonisamehe madhambi yangu akanikirimu na kuniingiza peponi. Bimaana lau kama wangelijua haya, pengine asa inge kwa sababu yao kufanya nini? Kubadilika na kuifuata haki. Kwa mpaka kuwa wamefariki, wameondoka duniani, bado wakumbuka watu wao, kama ilivyothibiti katika hii aya. Walahum ila rashadi hadiya. Kwa hivyo wana shauq ya kuwaongoza watu wao katika uongofu. Kisha al-Imam at-Tabari baada ya kutaja yote hayo akasema, jazahumullahu an ummati nabiyihim afdala ma jaza alima ummatin anhum, akawaombea malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea kuombea na kusema, wahabahum min athawabi ajzala thawabin waja'alana mimman qasama lahu min salihi ma qasama lahum وألحقنا بمنازلهم وكرمنا بحبهم ومعرفة حقوقهم. Akawaombea malipo makubwa na akaomba Allah atugawanyie na sisi kile kizuri alichowagawanyia wao, na sisi pia atufikishe katika vile vyeo alivyowapandisha wao na daraja alizowapandisha wao, kisha atukirimu sisi kuwapenda na kujua haki zao. Wa hadhihi mas'alatun muhimmatun jiddan, ma'rifatu huquq alulama. Haya mas'ala ni muhimu sana, kujua haki za wanaovyuoni. Na wallahi sioni kama nafanya mubalagha, lakini hakuna asri ambayo wanawavyuoni wamenyimwa haki zao kama hii asri ambayo sisi tuishi. Hii asri tunaoishi, wanawavyuoni wamenyimwa haki zao sana, na watu wamewakosea heshima sana, haswa kwa kuenea hii mitandao. Leo mtu aweza kukaa mahali amejificha, hakuna mtu anayemwona, akaandika maneno ya utovu wa adabu dhidi ya alim katika ulama almuslimin, kisha siandike jina lake, asukume yale maneno kila mahali, akasambazwa ukosefu wa adabu aliofanya, wala asijulikane ni nani aliyefanya kile kitendo. Wakati wa nyuma anayefanya ajulikana ni nani. Kile unachokiandika ajulikana ni wewe ulikiandika, hakuna mali utakitupa hivi watu waanze kukieneza. Lakini leo ni wangapi ambao huandika maneno ya ukosefu wa adabu dhidi ya walinganizi, dhidi ya ulama, kisha mwisho asiandike jina lake, iwe itapita tu hivi hivi, watu watasoma ule ukosefu wa adabu kila mahali. Yuko nyuma ya mapazia huko, huwezi kumfikia, hajulikani ni nani. Wangapi wanaofanya mabalaa kama haya, wakawakosea heshima wanaoviona, wasijue haki zao. Ni wangapi katika walinganizi ambao wamekuwa ni sababu ya wengi katika watu kufahamu dini na kufahamu ilmu, kisha jaza yake ikawa ni watu ambao hawana mchango wowote katika dini, hawana mchango wowote katika ilmu. Pengine ni mtoto mdogo amekaa mahali ajua kutumia simu, akaandika matusi na balaa na nini, akamwandikia dhidi ya yule mwanachuoni, kisha akatuma watu wakawa na wao wasoma. Nani aliyefanya haya mambo? Haijulikani nani. Ulama wakubwa wakubwa wakakosewa heshima, haswa katika asri hii ambao sisi tuishi. Wasijue ile juhudi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwafikisha yule mwanachuoni kuifanya mpaka kufikia alipofikia. Aishi katika asri ya copy paste, atakacho yataingiza tu atapata, yatahanjam ala nnas wama indahu shay. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa akamuomba Allah atukirimu pia kuwapenda wanawavyuoni na kujua haki zao.
Qala wa a'adhana wal muslimina jami'an min murdiyati al-ahwa wa mudhillati al-ara innahu sami'u ad-du'a. Na tuepushe sisi na Waislamu wote kwa ujumla kutokamana na kufuata matamanio ya nafsi yanayoangamiza watu na rai zinazowapoteza watu. Innahu sami'u du'a. Haya ni kwa kifupi maana ya maneno ya Imam At-Tabari rahimahullahu ta'ala. Biidhnillah ta'ala katika kikao kitakachokuja tutaieleza au tutaisoma sharh ya Sheikh Abdul Aziz Ar-Rajihi hafidhahullahu ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. نسأل الله أن ينفعنا ما علمنا ويزيدنا علما وألا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.